Akizungumza na vyombo vya habari katika meli hiyo, Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi amesema lengo la serikali la kuitangaza Zanzibar kiutalii linafanikiwa kutokana na kuwasili kwa meli za kimataifa, hatua inayochangia kukuza pato la taifa.
Mimi naamini faida itapatikana kubwa sana kwa sababu kwanza katika abiria waliokuja zaidi ya 2000 na kitu tayari 2010 washashuka, wameshuka leo. Kwa hiyo ni rekodi kwa upande wa Zanzibar kuwa na abiria wengi katika kipindi cha less than na miezi miwili, tunavunja rekodi yetu ya pili. Lakini pia kwamba wao walioshuka tunasema ni wateja au ni wageni kuku. Wengi wao ni kutoka Marekani asilimia 70 mpaka 80, na tutapata fedha za visa kwa muda chini ya masaa 24.
Kapteni wa meli hiyo Arsene Gairaf amesema wamevutiwa kuja kutembea Zanzibar kutokana na uzuri wa mandhari yake ya asili na ukarimu wa watu wake, na kuahidi kuifanya Zanzibar kuwa miongoni mwa vituo vya kushusha abiria.
We are coming to Zanzibar with 3,225 persons on board. I believe we are the biggest vessel so far calling Zanzibar, and we are looking forward to come back here.
Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar Hassan Ali Hassan na mwenyekiti wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar Rahim Balu wameahidi kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa urahisi na ufanisi kwa wageni ili kuweza kuwa mabalozi wazuri wa kuitangaza Zanzibar.
Wakuu wetu hao wametoa maagizo kwamba tuhakikishe kwamba wageni hawa yani wanapokuja kwamba wajisikie vizuri, kwa maana kusiwe na usumbufu wote. Sasa sisi uhamiaji tumejipanga hivyo.
Taarifa tulikuwa tunazo mpaka sasa hivi karibu abiria 2050 ndio wameshuka. Sasa hizi zote ni jitihada zinazofanywa na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Kamisheni ya Utalii pamoja na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale chini ya uongozi wa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Meli ya Norwegian Cruise Line yenye urefu wa mita 294 imewasili Zanzibar kwa ziara ya siku moja ikiwa na abiria 2214 na mabaharia 1013. Jamila Thabit, ZBC.